Bana, kutoka pale Ivory Coast jana ilikuwa ni dabi ya timu ambazo zimeshona sare nyingi au zimetoa sare katika michezo yao ya hatua ya makundi, na ilikuwa ni Egypt dhidi ya DRC Congo kwa maana ya Misri pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo. Bana, hizi ni timu ambazo zilivuka hatua ya makundi kwenda 16 bora baada ya kutoa sare katika michezo yake mitatu, na wakakutana katika mchezo wa 16 bora na wakatoa sare tena ya goli 1-1 katika dakika 120, hivyo ikawalazimu kwenda hatua ya mikwaju ya penalty. Na katika timu ambayo inaonekana huwa inajiamini sana kuelekea katika hatua ya mikwaju ya penalty sio timu nyingine, ni timu ya taifa ya Misri, na hususan anapokuwepo golini mlinda mlango Mohamed Abdul Jabbar almaarufu kama Gabaski ambaye ana umri wa miaka 34 na ni mchezaji ambaye kwa hivi sasa amesajiliwa na Al Ahly, amemuingiza kama replacement ya Mohamed El Shenawy ambaye kwa hivi sasa yupo majeruhi au ana majeraha ambayo anaendelea kutibiwa. Bana, jina la Gabaski ni jina ambalo lilikuwa linaimbwa sana mara baada ya filimbi ya mwamuzi kuelekeza kuwa kituo kinachofuata kuwa ni mikwaju ya penalty. Mashabiki wa Misri almaarufu kama Mafarao, mabingwa mara nyingi kabisa wa AFCON, wakiwa wamechukua tajiri mara 7, wakaamini huenda wakawa na bahati. Kama ilivyo kawaida yake, Mohamed Gabaski huwa ana kichupa ambacho kinakuwa mara nyingi kimeandaliwa na wale timu analisti ambao wanakuwa mara nyingi wamezipitia hizi timu kupitia video namna ambavyo zinapiga penalti zake, na kunakuwa kuna possible area kwa mpiga penalti kupiga penalti yake, inarahisishia kumkumbusha Gabaski sehemu ya kwenda kucheza huo mpira. Lakini bana, kwa msimu huu one mistake one goal haijakuwa hivyo, na Gabaski katika penalti 9 zilizopigwa hajacheza penalti hata moja iliyolenga lango, na lakini pia alikuwa na kichupa ambacho kina maelekezo pia kwa maana anatakiwa kukopi na kupesti ili kuendeleza performance yake. Kichupa ambacho kilikuwa kina maelezo ya possible angle au possible areas ambazo wachezaji wa Congo wanapendelea kupiga penalti zao au wanaweza kupiga penalti zao kuelekea katika mchezo huo, lakini mwisho wa siku na yenyewe haikusaidia. Hii ndiyo mbinu kubwa kabisa ya Gabaski. Hichi kichupa kilitrendi sana msimu uliopita, kwa maana msimu wa 2021 wa michuano hii, ambapo Misri alifika hatua ya fainali, lakini nusu fainali pamoja na robo fainali alipita kwa mikwaju ya penalti, na Misri wamekuwa wakipita sana kwa mikwaju ya penalti ikichangiwa na ubora wa huyu kipa wao Gabaski ambaye anaonekana kuwa shujaa mkubwa sana linapokuja swala la mikwaju ya penalti. Lakini ndio hivyo, mafalao ya Mohamed Salah wameaga mashindano na wataondoka kutawanyika, kila mtu kurudi kwenye klabu yake, na kama ilivyo sheria ya nchi nyingi, hivyo tutarajie ligi ya Misri itaanza kutimua vumbi mapema tu. Kwa upande wa Andre Onana, goalkeeper wa Manchester United ambaye alikuwa wa mwisho kuwasili kambini, lakini amekuwa wa kwanza kuondoka akiwa na private jet yake mara baada ya kuondoshwa katika michuano hii. Mchezaji ambaye ameonekana kutokuwa na bahati katika mashindano haya, akicheza mchezo mmoja tu na kuruhusu magoli matatu, lakini akiwa hana save hata moja katika mchezo ule. Hivyo mwisho wa siku anaingia katika listi ya magolikipa ambao wameonyesha performance au kiwango cha chini kabisa katika michuano hii. Lakini alipewa nafasi ya kucheza mchezo mmoja tu na baadaye kuanza kuwekwa benchi na kocha Rigobert Song, kwa maana imani ya kocha ilishuka. Sasa Indomitable Lions Cameroon hawaelewi wa kumlaumu ni nani kutokana na performance yao ambayo imeonekana kwenye AFCON kwa msimu huu na kuondoshwa kwenye michuano ya 16 bora mara baada ya kuumana na Nigeria ya Victor Osimhen ambao iliwapiga kipigo cha goli 2-0. Na kuna maoni tofauti tofauti kutokana na performance ya Kameruni kwa ujumla katika michuano hii, na mwanzoni kabisa kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Kameruni kwa maana ya Fecafoot ambaye sio mwingine ni Samuel Eto'o Fils. Yeye anaamini wachezaji kutokuwa na DNA ya moja kwa moja kutoka Kameruni, wengi wakiwa wamezaliwa Ulaya, ndio sababu wanashindwa kupambana na kuisaidia timu yao. Lakini kwa upande wa benchi la ufundi wenyewe wengi wamelalamikia kuingiliwa katika kufanya maamuzi Na Samuel Eto'o Fils, kwa maana mechi nyingi wamecheza kwa maelekezo kutoka kwa Samuel Eto'o, na kiuhalisia wengi ambao tulipata nafasi ya kutazama michezo mbalimbali ya Cameroon tulikuwa tukishuhudia simu zikipigwa kutoka jukwaani kwa Samuel Eto'o na zikipokelewa katika mabenchi ya ufundi, kitendo ambacho kimekosolewa na niko benchi la Cameroon, kwa maana kuingiliwa katika kufanya maamuzi na kupangiwa kikosi ndio imeonekana ni moja kati ya sababu ya wao kutofanya vizuri. Bana, jamaa wanatafuta wa kumwangushia yumba bovu kutokana na performance yao. Kwa usisahau kusubscribe YouTube channel yetu hii, utaendelea kupata update mbalimbali za kimichezo kutoka ulimwenguni kote.